Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'du, fa inna ahsana al hadithi kitabullahi ta'ala wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Faqad qala Allahu ta'ala fi mahkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Ayyuhal ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo, kwa sababu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ndiyo sababu ya kupatikana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watachungwa chungwa wale ambao waliokuwa wakimcha Mola wao kuelekea katika pepo makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapofika katika pepo. Wafutihati abwabuha, na watakutia tayari pepo ishafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watasema wale walinzi wa pepo, salamun alaikum, amani juu yenu, tubitum, uzuri ulioje kwenu nyinyi, fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo na mkae milele. Watukufu wa Islam, maneno haya wanaambiwa wale watu ambao waliokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mgongo wa ardhi, wanaambiwa ingieni katika pepo na mkae milele. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tukapate pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatujaingia katika khutba, tunakumbushana wale ambao tunakuja msikitini, khatibu tayari kashapanda na muadhini tayari anaadhini kwa ajili ya swala. Kwa hiyo kinachotakiwa watukufu wa Kiislamu, yule ambaye anakuja muadhini anaadhini, hatakikani asubiri adhana mpaka imalizike ndo aswali sunna. Atakiwa aswali pale pale katika adhana, kwa sababu hutuba siku ya Ijumaa ni nguzo, adhana ni sunna. Kwa hiyo mtu asisubiri mpaka adhana ikamaliza yeye ndo akaswali sunna akaja akaswali katika hutuba. Kwa hiyo imetokezea hivyo, basi mtu atakiwa moja kwa moja pale anaingia muadhini anaadhini, yeye pale pale aswali, asisubiri adhana. Na ikitokezea tayari muadhini kashamaliza, basi atakiwa aswali raka mbili ambazo ni nyepesi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aswali raka mbili zilizokuwa ni nyepesi tu, haina haja tena mtu kaa saa nzima tena ndio kana swali. Akifanya hivyo atakuwa na haribu na malipo itakuwa ni mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ardi, toka siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, basi kwake yeye miezi ni 12. Lakini katika miezi 12 hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema Minha arba'atun hurum, kuna miezi minne katika miezi 12 ni miezi mitukufu. Dhalika dinul qayyim, na Allah anasema subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio dini ambayo ya sawa sawa. Kwa hiyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukazulumu nafsi zenu katika miezi hiyo ambayo ni mitukufu. Na tukiwa katika miezi mitukufu hiyo, na huu mfungo pili ni mmoja wapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katutaka katika miezi hii tujitahidi sana katika masala ya ibada, katika masala ya kheri, kwa sababu malipo yake itakuwa ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tusijiingize katika nafsi zetu katika dhulma, kwa sababu tukifanya hivyo itakuwa ni maharibiko makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza haya mambo ya dhulma. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, kwa hakika mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nikaifanya dhulma baina yenu kuwa ni haramu. Kwa hiyo fala tadhalamu, basi msizulumiane. Lakini bil asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, leo dhulma zimejaa katika nafsi zetu, dhulma zimejaa katika mitaa yetu, dhulma imejaa katika nchi yetu, dhulma imejaa katika ulimwengu mzima. Na imefikia hatua sasa, kama atatokezea mtu akaja akasimama akawa anazungumza dhulma ambazo zinafanyika, dhulma ambazo zinafanywa, basi mtu huyo ataonekana kuwa ni adui, ataonekana kuwa anaingilia mambo ya watu, na atafanyiwa fikira ya mara moja kutiwa katika kizuizi ili asiendelee kuzungumza dhulma ambazo zinafanyika. Kwa hiyo leo watu wanataka wafanye dhulma na waachiwe, wala wasibubuziwe. Wanadhani kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio amewaachia, wanadhani kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameghafilika nao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wasije wakazani wale ambao wanafanya dhuluma katika hii ardhi kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika nao. Innama, hakika si vinginevyo, yuakhiruhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawapuruzia, Allah subhanahu wa ta'ala anawachelewesha, liyaumin, mpaka ile siku ambayo tashkhasu fihi al-absar, macho yatakodoka. Kuna siku nzito watukufu wa Kiislamu. Siku hii ndo Allah subhanahu wa ta'ala anawasubiri wale ambao waliokuwa wanafanya dhuluma katika mgongo wa ardhi. Anawasubiri siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uzito wa siku hiyo anasema, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, mtu siku hiyo atamkimbia mkewe na mwanawe. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughni, siku hiyo watukufu wa Kiislamu, mtu atakuwa na jambo ambalo la mtosheleza mwenyewe, mtu hatotaka habari ya mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watafufuliwa katika uwanja mmoja, wote wako uchi, wako peku peku, vile vile wanaume hawajatahiriwa na magovi yao, wapo katika uwanja mmoja. Baada ya kusikia habari hii, mwana Aisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje katika hali hiyo, katika uwanja huo, kama watu watakuwa wako uchi, je, na wanawake nao pia watakuwa wako uchi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapo mpaka wanawake nao watakuwa wako uchi, watu wote wako uchi katika uwanja mmoja. Na imekuja katika baadhi ya hadithi, mtu wa mwanzo ambaye atavishwa nguo siku hiyo ya Kiyama ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Mtu wa mwanzo kuvaa nguo siku ya Kiyama ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa siku hii watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atanadi, ayyuhal madhulum, ayyuhal madhulumu taqaddam, ewe ambaye umezulumiwa, ewe ambaye umezulumiwa, taqaddam, tangulia, ingia katika pepo. Wa ya ayyuhadh dhalimu, lakini ewe ambaye umefanya dhulma katika ardhi, ewe ambaye umezulumu, la tatakallamu, usizungumze chochote. Jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoghadhibika, alivyokasirika na mtu ambaye atakuwa anafanya dhulma, hata kuongea naye hatotaka siku ya Kiyama. Kwa ajili hii ndio Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa andhiri nasa, waonye watu Muhammad, wa andhiri nasa yauma yatihimul adhabi, waonye watu siku ambayo wao itakuja kuwapata adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, ili wasije wakasema wale ambao walikuwa wanafanya dhuluma katika hii ardhi, rabbana, e Mola wetu we, akhirna ila ajalin qarib, tunakuomba uikhairishe hii ajali yetu, tunakuomba Allah utuachie, usichukue amana, utuachie kwanza, nujibu da'awataka, ili tukauitikie wito wako, wanatabi'i rusul, na tukawafuate wajumbe. Walikuja wajumbe kutukumbusha kama dhulma haifai, dhulma ni mbaya, hatukuwasikiliza. Kwa Allah tunakuomba utuache kidogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali, kwa sababu Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hahairishi nafsi ikishafika wakati wake. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala katutaka tusijitie katika nafsi zetu katika dhulma, kwa sababu dhulma ni kitu kibaya sana, na ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuonesha ubaya wa dhulma, akatuonesha ubaya wa dhulma, akasema man dhalama shibrun min al-ardi, yoyote yule ambaye atadhulumu shibri moja katika ardhi, nyanda moja, akamdhulumu mwenzake nyanda moja katika ardhi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuwikahu ila sab'i ardhina yawm alqiyama, atabebeshwa vipande saba vya ardhi katika shingo yake siku ya Kiyama, mtu ambaye kadhulumu nyanda moja. Je, yule ambaye atafanya dhuluma kubwa kuliko huyo itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Pengine kamdhulumu mtu kiwanja kabisa kizima kamdhulumu, au kamdhulumu mtu nyumba hasa, au pengine kamdhulumu mtu shamba haswa, au pengine mtu kamtukana mtu bila sababu yoyote, au saa nyingine mtu kampiga mtu bila sababu yoyote, au saa nyingine mtu kamfedhehesha mwenzake mbele ya watu, kamfedhehesha. Itakuwaje? Itakuwa watukufu wa Kiislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mtihani mzito, kwa sababu huyu atatakiwa amlipe yule ambaye kamfanyia dhulma hii, atatakiwa amlipe. Na huko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema falaisa thamma dinarun wala dirhamun, hakuna malipo ya dinari wala ya dirham, walakinaha alhasanatu wasayiat, malipo siku ya Kiyama itakuwa ni mema na kwa mabaya. Bimaana kama umelifanya dhuluma ya kumdhulumu ndugu yako Muislamu, zitachukuliwa thawabu zako apewe yeye. Ikiwa thawabu zako ni kidogo, dhuluma uliofanya ni kubwa, zitachukuliwa dhambi zake upewe wewe, kisha utupwe katika moto wa Jahannam. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakushanya maswahaba, akaambia, enyi maswahaba zangu nyie, enyi maswahaba zangu, atadiruna manil muflis, munamtambua mtu ambaye ni muflis? Munamjua mtu ambaye kafilisika? Qalu ya Rasulallah, maswahaba akasema, ewe mjumbe wa Allah, almuflisu fina, aliyefilisika miongoni mwetu, man, ni ule mtu ambaye la dirham lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana dirham, bimaana hana pesa, au pengine mtu alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na mafedha mingi, ghafla akaonekana hana kitu, huyu ndio mtu ambaye kafilisika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia maswahaba, hapana, huyo sio muflis. Innal muflisa, sikilizeni mtu ambaye kafilisika, kwa hakika mtu ambaye kafilisika, min ummati, atoka katika umati wangu. Man, yule mtu ambaye yati yaumal qiyamatin, atanijia mimi siku ya kiyama, biswalatin, alikuwa anaswali swala tano, swala hazimpiti, wa zakatin, na vile vile alikuwa anatoa zaka, wasuyamin, alikuwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hajjin, na vile vile kashakwenda Maka kuhiji, ni alhaji. Lakini anakuja siku ya kiyama, kad shatama hadha, amemtukana huyu, wa akhadha mala hadha, kala mali ya huyu, wa dharaba hadha, kampiga huyu, wasafaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Kaja kafanya mambo mengi ya kuwadhulumu watu, kafanya mambo mengi ya kuwadhulumu watu, pengine kamvunjia mtu heshima bila sababu, kamfedhehesha mtu bila sababu, kamchukulia mtu kitu chake bila sababu. Kwa hiyo kafanya mambo kama haya, lazima alipe siku ya kiyama, lazima alipe. Na kama tulivyosema, huko hakuna kumlipa mtu pesa. Kwanza pesa utakuwa huna, huko utamlipa mtu sawabu ambazo umezifanya hapa duniani. Zitachukuliwa sawabu zako hapo yeye. Ikiwa sawabu zako ni kidogo, dhuluma yako ni kubwa, zitachukuliwa dhambi zake upewe wewe, kisha utupwe katika moto wa Jahannam. Kwa watukufu wa Kiislamu, dhulma ni kitu kibaya sana. Ndio mshairi akasema, La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usije ukazulumu mwanadamu pale ambapo utajiona una uwezo. Usije ukafanya dhulma, kwa sababu dhulma mwisho wake ni majuto. Tanamu ainaka, wewe macho yako yanalala. Wal madhulumu muntabihu, lakini yule ambaye umemdhulumu halali. Yad'u alaika, anakuombea maangamizi juu yako, anakuombea mabalaa juu yako. Wa ainullahi lan tanamu, na macho ya Allah subhanahu wa ta'ala hayalali. Je, unajua anakuombea dua gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unajua anakuombea maangamizi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hujui, basi lazima urekebishe. Kuna kisa kimetokezea kuonesha kama dhulma ni kitu kibaya. Hata kama utaona kuwa ni jambo dogo tu umelifanya, ujue ni jambo zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipopelekwa Saadi bin Abi Wakasi akawa ni gavana katika nchi ya Iraki, akawa ni kiongozi. Kuna watu walimshtumu Saadi, kuna watu walimshtumu Saadi kama Saadi haongozi watu vizuri. Habari hii ikafika kwa Amiri al-Mu'minina Umar bin al-Khattab. Baada ya kuipata habari hii, Sayyidina Umar akapeleka mpelelezi katika nchi ya Iraki ili ende akapeleleze, je, habari hizi ni za kweli? Kuna habari zimekuja kama Saadi ni dhalimu, anafanya dhulma, anawadhulumu watu, haongozi watu vizuri. Je, habari hizi ni za kweli? Akapelekwa mpelelezi ambaye anaitwa Muhammad bin Maslama. Huyu akenda akapeleleza katika nchi ya Iraki kumpeleleza Saadi bin Abi Waqas. Baada ya kufika katika nchi ya Iraki, akakutana na bwana mmoja anaitwa Usama. Bwana Usama akamwambia yule mpelelezi, katika watu ambao wanamshutumu Saadi kama haongozi watu vizuri, mimi ni mmoja wapo. Saadi ana mambo matatu ambayo anayafanya, mambo haya ni wa kuwadhulumu wenzake. Jambo la kwanza akasema, inna Saada la yasiru bisaria. Jambo la kwanza, Saadi hendi pamoja na watu katika vita, anapeleka watu majeshi wanakwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanakufa, yeye habari hana. Jambo la pili, wala yuqsimu bisawiya. Jambo la pili, tukenda katika vita tunapata ngawira kule, tunapata vitu, lakini yeye hagawi sawasawa, bimaana anapata kidogo, yeye anachukua nyingi, anafanya dhuluma na dhulumu watu. Jambo la tatu, wala ya'dilu fil qadhiya, hukumu zake Saadi si hukumu nzuri. Anafanya yule ambaye ana haki hampi, yule ambaye hana haki ndiye ambaye anampa. Haya ndiyo mambo ambayo alokuwa nao Saadi. Yule mpelelezi baada ya kupata habari hii, moja kwa moja akaelekea kwa Saadi bin Abi Waqas, akamwambia Saadi, unashutumiwa na mambo ambayo unashutumiwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, anasema huyu kijana huendi nao pamoja katika vita. Jambo la pili, hugawi sawasawa, unafanya dhulma. Halafu jambo la tatu, hukumu zako si nzuri, bimaana mwenye haki ndio hapati, yule ambaye hana haki ndio ambaye anapata. Je, unasemaje Saadi kuhusu habari hii? Kabla habari hii sijaipeleka kwa Amiri al-Mu'minin. Saadi baada kuambiwa habari hii akasema, ama kuhusu habari hiyo, la aqulu laka anta, sikwambii chochote wewe, sikupi habari yoyote. Malalamiko yangu mimi nitayapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii alionifanyia yeye ni dhulma, kanishingizia mambo ambayo sinayo. Kwa sababu ukimshingizia mtu jambo ambalo hana pia ni dhulma. Kwa hiyo Saadi akasema, kama huyu kanishingizia mimi mambo haya mimi sina. Kama kanishingizia mambo matatu, basi na mimi vile vile nitamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo matatu, kwa sababu Mtume anasema ittaqi da'watal madhlum, iogopeni sana dua ya mtu ambaye kadhulumiwa, kwa sababu baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala haina kizuizi. Baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala haina kizuizi. Kwa vile mimi kanifanyia dhulma huyu, malalamiko yangu mimi nitapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye kaniombea mambo, kanishingizia mambo matatu, na mimi namshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo matatu. Saadi akainua mikono, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, e Allah, ikiwa huyu mja wako ni mwongo kanishingizia haya mambo, basi jambo la kwanza ambalo nakuomba, faatil umrahu, mjalie aishi umri mrefu, mjalie mtu huyu aishi umri mrefu. Halafu jambo la pili, umfanye kuwa ni fakiri mkubwa sana. Halafu jambo la tatu, umfedheheshe katika fitna. Kweli dua haikurudi, kwa sababu dua hii ni ya dhulma. Yule mtu akaishi muda mrefu sana, ikafikia hatua mpaka zile nyama zake za uso zikateremka zikamfunika macho, yani ni kizee mkubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba sana dua hii katika tahiyatu. Kila akiswali alikuwa anaomba dua sana, Allah amkinge na umri dhalili, Allah asimpe umri mrefu ikafikia hatua mpaka mtu akili zikamtoka tena, ikafikia hatua mtu akaa hajielewi, pengine haja kubwa ikaa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwomba Allah amkinge na umri huo. Kwa hiyo Saadi huyu mtu jambo la mwanzo kamwombea Allah ampe umri mrefu. Jambo la pili akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba umpe, umjalie awe fakiri, awe ni fakiri mkubwa sana. Halafu jambo la tatu umfedheheshe katika fitna. Kweli yule mtu akaishi muda mrefu, halafu akawa ni fakiri mkubwa sana, akawa anapita kazi yake ni kuombaomba, anaomba ndo kazi yake. Halafu vile vile Allah akamfedhehesha katika fitna. Alikuwa mtu huyu akiwasikia watu pengine watoto wa kike wamekaa wanazungumza, basi yeye alikuwa anakwenda anawashika katika sehemu zao za siri, katika sehemu zao za vifua, mpaka watu wakawa wanamgomba, wanamwambia vipi mtu mzima we, mtu mzima kama unafanya mambo kama hayo? Vipi mtu mzima kama unafanya mambo kama hayo? Yule mzee akawa anawaambia wale watu, jamani msinishtumu, jamani msinitolee maneno, kilichonisibu mimi hapa nimefanya dhulma, nimefanya dhulma ya kumshingizia mtu jambo ambalo hajalifanya. Kwa hiyo ndio ambayo inanisibu dua ya mtu ambaye kadhulumiwa, kwa hiyo msinilaumu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu tunaona wazi ukafanya jambo dogo, yeye aliona kama ni jambo dogo, lakini kumbe jambo hili lilikuwa ni zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, dhulma ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye hapa duniani kazi yake atajitupa katika dhulma, pengine akataka utajiri, akataka aonekane kuwa ana fedha kwa hali yoyote ile, ikiwa ni haki kwa ya batili, akawa anafanya dhulma aonekane kuwa ana uwezo, basi shekhe anasema mtu huyu atapata uwezo hapa duniani. Au mtu duniani kazi yake anataka uongozi, anataka utawala kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, ikiwa ya dhulma, anataka awe kiongozi, basi mtu huyu atakuwa kiongozi. Lakini mtu huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na masikitiko makubwa na huzuni kubwa pale ambapo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa kushoto siku ya kiyama, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti nisingelipewa kitabu changu mie, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hisabu yangu mie, ya laitaha kanatil qadhiya, laiti mauti ingemaliza kila kitu changu, yani baada ya kufa ingekuwa ndo basi mie. Ma aghna anni maliya, leo hainisaidii kitu mali yangu. Duniani kazi yake ni kutafuta mali kwa njia yote ile, kwa haki, kwa ya dhulma, ili mradi awe na mali. Analalamika siku ya kiyama, ma aghna anni maliya, leo hainisaidii kitu mali yangu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mali lakini ilikuwa haitumii katika njia ambayo anastahiki, haitumii katika njia ambayo kafundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia mali, lengo la kupewa mtu mali atakiwa awaangalie wale wa chini yake, awaangalie wale maskini. Lakini nafikia hatua leo mtu ana mali lakini hana habari, anajiona kuwa ni ujanja wake na uwezo wake kupata mali ile. Kwa hiyo anaharibu, anafanya vile ambavyo anataka yeye. Hapa kafanya dhuluma, kuwadhulumu watu wa chini. Na inafikia hatua tukufu wa Kiislamu, wengine ni matajiri wana uwezo, inafikia hatua mtu anakwenda hija mara mbili mara tatu, lakini anasahau kama kuna jambo kubwa, haki za watu, zaka. Zaka watu hawatoi. Leo imefikia hatua Waislamu hawatoi zaka na uwezo wanao, na wale matajiri habari ya zaka hawana na wala hawakumbushi habari hii. Leo inafikia hatua hija inatangazwa kila wakati, hija kila wakati leo inatangazwa. Kwa sababu gani? Kuna biashara za watu, kuna makampuni ya watu wanaingiza fedha, lakini hii zaka imeonekana kuwa ni jambo la kawaida tu. Ibn Abbas anasema kuna aya tatu, aya tatu hizi zimeteremka zinazungumzia mambo mawili mawili, na mambo mawili haya lazima uyafanye yote mawili kwa umoja. Ukilifanya moja moja hujalifanya, basi lile jingine halitokubalika, au ukilifanya jingine jingine hujalifanya, pia lile jingine halitokubalika. Akasema aya ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema atiu Allah wa atiu rasul, aya ambayo Allah anasema mtiini Allah na umtii mtume. Kwa yoyote yule ambaye mtu akamtii Allah lakini akawa hamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyu haitokubalika toa yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Au ikawa mtu anamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini hana toa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile mtu huyu haitokubalika toa yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pili akasema ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema anishkurli waliwalidaika, nishukuruni mimi pamoja na uwashukuru wazazi wako wawili. Bimaana ufanye matendo mazuri kwa Allah na vile vile ufanye matendo mazuri kwa wazazi wako wawili. Kwa hiyo ikiwa mtu anafanya matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akawa hana matendo mazuri kwa mzazi wake, hana matendo mazuri kwa wazazi wake, basi mtu huyu anasema Ibn Abasi, hayatokubalika matendo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada zake hatozikubali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ikiwa mtu anafanya matendo mazuri kwa wazazi wake lakini hana matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile hayatokubalika matendo yake. Lazima mambo haya mawili yaungane. Aya tatu akasema waqimi salata wa atu zaka, aya ambayo Allah akasema simamisheni swala na mtoe zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo mtu akawa anaswali na akawa hatoi zaka na uwezo wa kutoa zaka nao, basi mtu huyu haitokubalika swala yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ikawa mtu anatoa zaka lakini haswali, vile vile haitokubalika swala yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo lazima yaendane, haya mambo lazima yaendane. Kwa hiyo leo imefikia hatua Waislamu, watu wana uwezo, matajiri wana uwezo, imefikia hatua habari ya zaka hawana. Habari ya zaka imesahauliwa. Leo inapigwa debe hija tu ndio iliyobaki inapigwa debe, lakini zaka watukufu wa Kiislamu haizungumzwi. Na imefikia hatua wala mtu hataki kujua sasa zaka inakuwaje kuwaje, pengine ni kiwango gani cha mali nitoe zaka, pia mtu hakubali, hataki sasa kujua mambo hayo. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito. Atakwenda kulalamika mtu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna anni maliya, leo inaniangamiza mali yangu, kwa sababu mali ilikuwa ina haki za watu hazikutendeka. Kwa hiyo hatari yake inakuwa ni nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia mali. Na mtu wa pili alikuwa duniani kazi yake anataka uongozi, anataka utawala kwa njia yote ile, ikiwa ni ya dhulma, ili mradi awe ni kiongozi tu. Basi analalamika siku ya Kiyama, halaka anni sultania, leo yananiangamiza madaraka yangu, leo unaniangamiza uongozi wangu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia malaika, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim, innahu kana la yu'minu billahi alazim, kwa sababu yeye alikuwa haiamini siku ya mwisho. Huyu mtu atiwe katika moto kwa sababu alikuwa haiamini siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, alikuwa hahimizi katika jambo la maskini, alikuwa hana habari ya maskini. Uwezo alikuwa nao, lakini habari ya maskini hana. Uwezo alikuwa ni kiongozi, lakini habari ya maskini hana. Kwa hiyo watu hawa watukufu wa Kiislamu lazima waangalie sana, yule ambaye kuwa ni tajiri ana uwezo na yule ambaye ni kiongozi lazima aangalie, kwa sababu atakiwa awaangalie wale wa chini, awaangalie wale wa chini, kwa sababu atakuwa na haki za watu, yeye lazima awaangalie hawa. Akija akiharibu itakuwa ni mtihani mzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-afwa wal afia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo nastahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo hilo. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika miezi ambayo ni mitukufu, na miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala katusisitiza tusije tukaingia katika dhuluma ambazo za kudhulumu nafsi zetu, kwa sababu madhambi yakifanywa katika miezi hii inakuwa ni makubwa mno, na mtu akifanya mambo ya kheri malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutaka tujiepushe na mambo haya ya dhulma, kwa sababu dhulma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo baya sana. Dhulma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito. Leo imefikia hatua tukufu wa Kiislamu, kila unayemkuta analalamika kuwa ni maisha magumu. Leo kila mtu analalamika hali ni mbaya, na hii inatokana na watukufu wa Kiislamu, sababu inayosababisha wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kuwa na juu ni viongozi, na wale ambao wana uwezo wamesahau majukumu yao, wamesahau wajibu wao. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, sio wema tu peke yake kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi, yani kuswali.
Yani baada ya mtu ya kushaswali akaona tayari ndio kashamaliza wema. Hapana, Allah anakataa. Anasema walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba. Haya ndio mambo ya kuwafanya Muislamu. Wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, ikiwa mtu ana uwezo, yule mwenye uwezo atakiwa awaangalie wale watu wake wa karibu, awaangalie. Wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na vile vile kuna mayatima watakiwa wasaidiwe, waangaliwe. Yule kiongozi na mwenye uwezo, mayatima waangaliwe. Inafikia hatua leo watukufu wa Kiislamu, kila baada ya mwaka pengine Ramadhani hadi Ramadhani ndio utasikia misikitini kuna michango ya mayatima, kuna michango ya mayatima. Leo kama mtu angejua umuhimu na ubora kumlea yatima, asingelikubali mtu katika nyumba yake kama hakuna mtoto yatima kulea, asingekubali mtu. Leo watukufu wa Kiislamu, kwa vile tumeghafilika na dini yetu, tumeghafilika na mambo ya kimagharibi, dunia imetuchukua. Inafikia hatua leo kuna majumba ya kulelea watoto yatima, kuna majumba ya kulea mayatima, kuna majumba ya kulelea wazee. Hapa watukufu wa Kiislamu, mambo tunayaharibu, mambo tunayapeleka ndivyo sivyo, na ndio maana leo mabalaa na mitihani imekuwa ni mikubwa, mambo yamekuwa ni mazito, kwa sababu Waislamu wenyewe tunauharibu Uislamu wetu. Haiwezekani Waislamu kuwa ni aibu kubwa tena kuwa kuna majumba ya watoto kulelea watoto yatima, kuna majumba ya mayatima. Hii ni aibu Waislamu. Kuwa na majumba ya kulelea watoto yatima, hii kwa Waislamu ni aibu kubwa. Kila Muislamu mmoja atakiwa achukue yatima alee, kutokana na fadhila za kumlea yatima. Mtume anasema kuonesha ubora na umuhimu wa kumlea yatima, kumpapasa tu yatima katika kichwa chake, kumpapasa tu kwa mahaba, basi kila unywele wake unaandikiwa thawabu, kila unywele wake unaandikiwa thawabu. Leo watukufu wa Kiislamu, mayatima wameachwa habari hawana, waliatama, mayatima, wale masakini na vile vile maskini, wale ambao hawana uwezo watakiwa wasaidiwe, ili kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia uwezo, lengo ni umsaidie yule ambaye hana kitu, lengo umwangalie yule ambaye wa chini. Ndio Allah akataka tutoe zaka, tutoe sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema, bimaana hamtoipata pepo, hamtoipata pepo mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Na Waislamu hakuna tunachokipenda kama mali. Kwa hiyo mtu atakiwa atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio usalama wetu. Na kama atafanyika mambo haya, watukufu wa Kiislamu, hutosikia kulalamika kuwa mtu maisha ni magumu. Kwa matajiri ambao wako Zanzibar na viongozi ambao wako Zanzibar, kama kila mmoja atakuwa anatoa zaka na kila mmoja kama atakuwa anasaidia wengine, basi hutosikia kuna uhalifu wa aina yoyote ule. Leo inafikia hatua mtu unaogopa kutembea hata mchana, jinsi uhalifu ambao umekuwa ni mkubwa. Mchana mtu anaogopa kutembea kwa sababu hana uhakika kama atafika hata hapo juu. Kama anatoka hapa msikitini, hana uhakika wa kufika hata hapo Nyarugusu, anahisi moja kwa moja atanyang'anywa alichokuwa nacho, na si kunyang'anywa tu, huenda vile vile akapoteza maisha, kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ni mbaya. Hali ya uchumi imekuwa ni mbaya. Kwa hiyo sote Waislamu, kipindi cha nyuma ilikuwa mtu kutembea usiku alikuwa na hofu, anaogopa pengine mashetani, alikuwa na hofu ya majini na mashetani, anaogopa njiani. Lakini sasa hivi watukufu wa Kiislamu imefikia hatua mtu anatembea njiani anamuogopa mwanadamu mwenzake, anamuogopa mwanadamu. Kama atatembea mbele usiku anamuona mtu anakuja nyuma yake, basi huenda akakimbia au akajificha. Ana hofu kwa sababu anasema huenda huyu kama hatonikamata akaninyang'anya akanimaliza, pengine akaniua kabisa. Kwa hiyo Waislamu, hii inatokana sisi Waislamu wenyewe tuna uharibu Uislamu wetu, tumesahau majukumu yetu, kila mmoja amesahau majukumu yetu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tujirekebishe ili tukapate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukienda katika hali kama hii, machafuko kama haya, itakuwa ni mitihani hapa duniani na akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni maharibiko makubwa zaidi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tufikie hapo kwa sababu hutuba ya Ijumaa haitakikani kuwa ni refu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamut, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Na Mtume anasema kullu binadamu khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wa khairal khata'in tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hata ubeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfikia akaudharau, Ukapitia huku ukatokezea huku, mtu huyo anastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum 'anil thalatha wa yanhaakum 'anil thalatha, ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru 'ala namihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.